Ufalme ya upende usipende, lazima uingie kwenye ufalme wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Mchapie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Manake dini sio tatizo, na ndio maana leo makanisa ambayo yanafanya vizuri kwa ishara na miujiza, yanafanya vizuri kwa ishara na miujiza, pamoja na kanisa hili yanasemwa vibaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna makanisa mengine yako kwenye ufalme wa Mungu, mengine yako ufalme mwingine. Lazima yapishane, lazima uingie kwenye ufalme ya karama, lazima uingie kwenye ufalme. Sema amina. Kuwa kwenye dhehebu analisema vizuri, kuwa kwenye dhehebu la mtumishi yule, kuwa popote pale haimsumbui shetani. Kinachomsumbua shetani ni kuwa kwenye ufalme, na ufalme huo leo utajua kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina, sema amina. Pigie Jehova makofi na vigelegele. Watu wataunda majina tofauti tofauti kwa ajili ya madhehebu, haitamsumbua shetani. Haleluya. Watu wataenda huku na huku kwamba itakuwa hivi na hivi, haitamsumbua shetani. Kinachomsumbua shetani ni ufalme. Kinachomsumbua shetani ni ufalme wa mbinguni ambao Yesu ameuleta hapa duniani. Sema amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ndio maana majina yote tunayoona, majina ya madhehebu yalikoanza huko, yalianza na watu walipokufa, majina yakafanya na madhehebu yakafanya. Bwana asifiwe. Subiri yale unaposema oh, mimi nasali kwa fulani, nasali kwa fulani, wewe subiri, akiondoka huyo atatafuta kwa kwenda. Lakini mimi ambaye nimeingia katika ufalme wa yeye anayeishi, wa yeye aliyefufuka, siwezi nikamwangalia mwanadamu. Mimi namwangalia Yesu mwenye nguvu aliyefufuka. Nimeingia kwenye ufalme. Sema yeye. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Mwambie mwenzako kuna kitu kimoja kimebaki. Sema tena. Hebu tusome katika kitabu hicho tulipokuwa tunasoma pale. Matendo ya Mitume pale. Matendo ya Mitume sura ngapi? Na ule mstari wa ngapi? Hata nitakapoweka adui zako chini ya miguu. 36. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa ni Bwana na nani? Na Kristo. Ni Bwana na nani? Na Kristo. Sema amina. Sema amina tena. Haleluya. Haleluya. Wakati mamajusi wanatoka mashariki, wanakuja wakauliza katika Yerusalemu, wakasema yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Yuko wapi? Wanauliza yuko wapi mfalme wa nani? Haleluya. Na ukiangalia, lakini Herode alipopata taarifa hakuzungumza kwa habari ya mfalme, hakusema yuko wapi mfalme. Yeye alisema yuko wapi Kristo? Kristo azaliwa wapi? Ndilo swali alilouliza. Kristo azaliwa wapi? Na Kristo alipo ndipo anapotafutwa. Kristo alipo ndipo palipo na vita. Kristo alipo ndipo palipo na shughuli zote za kiroho, shughuli zote za mapambano. Leo Kristo hayuko kwingine, alikuwa amezaliwa Bethlehemu. Huyo Kristo yuko ndani mwako, lazima upambane, lazima upambane. Kristo yuko ndani mwako, vita ipo, vita ipo. Sema amina. Kama unaniangalia kwa kushangaa utashangaa, lakini nataka niseme Kristo yuko wapi? Kristo yuko wapi leo? Kristo yuko wapi leo? Shetani anatafuta wapi Kristo yupo? Yuko kwako? Kama yuko kwako, punga mkono namna hii. Kristo yuko kwa nani leo? Kristo yuko kwa nani leo? Punga kama yuko kwako. Haleluya, haleluya. Hebu sema maneno haya, sema shetani Kristo alipo. Sema shetani anatafuta Kristo alipo, na Kristo nimempokea, na Kristo nimempokea, yupo kwangu, yupo kwangu, Yesu yuko kwangu, yeye ambaye ni Bwana na Kristo yuko kwangu. Hebu simama, hebu kwanza changamka, changamka, waanzisha vita, changamka, anzisha vita hapo ulipo, maana wakati mwingine unaweza ukawa unachanganyikiwa changanyikiwa, hujui vita imeanzia wapi. Ni kwa sababu naye Kristo, ni kwa sababu naye Kristo, ni kwa sababu naye Kristo. Kristo yuko wapi? Kristo yuko wapi? Kristo yuko wapi? Kristo yuko wapi? Yuko wapi Kristo? Yuko wapi Kristo? Herode akauliza, Kristo azaliwa wapi? Leo yuko kwako, leo yuko kwako, leo yuko kwako. Vita imeanzia wapi? Ni pale ambapo Kristo yuko kwa mtu. Chapie Yesu makofi, vigelegele. Tunakwenda pamoja? Punga mkono kama tunaenda pamoja. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie Kristo yuko wapi? Sema tena. Kasemaje? Kasemaje? Niseme nisiseme? Kama Kristo hayupo, Yesu amesema hivi, kama Kristo hayupo anasema ka Yerusalemu. Lakini kama umejaa nguvu za Mungu, una uwezo wa Kristo, una uwezo wa kutembea. Tembea popote. Hebu tembea, tembea hapo ulipo. Sema Kristo yuko ndani mwangu, natembea. Siukuakasataraka lakasatariabakata lekesatariabakosikini hebu delekasatarabo lakasekatarabakata lekesekereke katika jina la Yesu Kristo. Labasaka. Hebu tembea tembea hapo, tembea tembea hapo, maanake hujafungwa. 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 Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sekarabakaka, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Na ndio maana nataka niseme haleluya, haleluya, haleluya. Niseme nisiseme? Shetani hahangaiki na dini. Shetani hahangaiki na dhehebu. Shetani hahangaiki na chochote. Shetani anataka mahala ambapo yuko wapi aliye ambaye anatembea na nguvu ya Mungu, ndipo palipo na seka na sekese, palipo na nini na michakato yote na mapambano yanafanyika mahala ambapo Roho wa Mungu yupo, maanake Kristo yupo mahali hapo, yuko kwa mtu mmoja, vita itaanza. Nataka nikuambie, nayo vita unashinda, nataka darabu, nayo vita unashinda kwa sarakonda. Sema amina, sema amina. Mgeuke mwenzako, mwambie unaweza kupambana. Mwambie unaweza ukapambana. Mshike mkono, mshike mkono. Mwambie unaweza ukapambana kwa sababu Kristo yuko ndani mwako. Haleluya, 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 haleluya. Hebu sema kuanzia leo nitatembea. Sema tena, sema tena. Ile sala ya Bwana ninaipenda, inasema Baba yetu, malizia, tulirudia tena, rudia tena. Tunaposema Baba yetu, manake wewe ni mwana, na kama wewe ni mwana, hujawa na baba ambaye ni maskini, hujawa na baba asiye na nguvu, hujawa na baba asiyeweza. Wewe unaweza, wewe unaweza. Unaye Baba, unaye Baba, yeye yuko mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mwambie mwenzako baba yako yuko wapi? Mwambie tena baba yako yuko wapi? Kasemaje huyo? Kasemaje huyo? Haleluya. Wana wa Israeli walipokuwa na njaa, Mungu Hakugeuza mawe, wala Mungu hakugeuza chochote mchanga, hakugeuza chochote kile. Yeye alichokifanya, mvua ya mana iliteremka, mvua ya mana inateremka leo, mvua ya mana inateremka leo kwa sababu ya Baba, Baba, Baba leka saidarama. Hebu sema hivi maneno, sema maneno haya. Hebu sema, Bwana ni mchungaji wangu. Ni sauti haitoshi. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sema tena kwa sauti. Ehe. Sema tena kwa sauti. Ehe. Haleluya! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Yesu wakati amezaliwa mwaka wa kwanza mpaka miaka 30 alikuwa hajulikani, walikuwa ni mtoto, walijua ni mtoto wa kapenta, yani ni seremala, fundi seremala anapigilia misumari. Lakini baada ya kupakwa mafuta, siku ya kupakwa mafuta ndiyo heka heka ikaanza, na leo heka heka inaanza kwako leo kwa sababu ya kupakwa mafuta, mafuta, mafuta. Sema yeye. Haleluya, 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 haleluya. Na ndio maana leo sitaki kanisa hili unaanza kusema niombee, niombee, niombee. Unayo mafuta hapo, unayo mafuta hapo, unayo mafuta, unayo mafuta, unayo mafuta, unayo mafuta. Sema nina mafuta, sema nina Kristo, sema nina Kristo. Kama unachoka unaweza ukakaa, kama umechoka unaweza ukakaa, lakini mimi nimesimama tu, sijachoka. Haleluya, haleluya, haleluya. Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani? Hebu sema nimejichelewesha mwenyewe kwa sababu ya kutokutembea na mafuta. Katika Matendo ya Mitume sura ya 10 na ule mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura ya 10 na ule mstari wa 38. Ikenderebo. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hakandarabo habazekandaromareba yekendereba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aliyepata asome, aliyepata asome.
Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareti,
Ehe. Habari za Yesu wa Nazareti
jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu
alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu
na nguvu, naye akazunguka huko na huko
na nguvu, akazunguka huko na huko
akitenda kazi njema
akitenda kazi njema
na kuponya wote walioonewa,
na kuponya wote walioonewa,
kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Akitenda kazi huko na huko, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye, na huyo Mungu yuko pamoja naye, na huyo Kristo yuko ndani mwako. Kazi haijaisha, inaendelea, inaendelea. Alifanya makubwa, makubwa yatafanyika kwa sababu yuko ndani mwako, kwa sababu hajabadilika. Hebu mshike mwenzako, mshike mwenzako, mshike mwenzako, mwambie una Yesu ambaye habadiliki. Sema una Yesu ambaye habadiliki. Hebu tembea tembea naye, maana pengine amezubazuba. Hebu sema una Yesu ambaye habadiliki. Sema tena. Alipakwa mafuta. Sema kwa sauti, alipakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Yuko ndani mwako, yuko ndani mwako. Wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Yuko ndani mwako, mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye nguvu. Katika jina la Yesu, chapa makofi, chapa makofi, chapa makofi, vigelegele, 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 vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Niseme nisiseme? Daudi wakati akiwa mtoto alikuwa anachunga ng'ombe, akiona simba alikuwa anakimbia, akiona simba anakimbia, akiona dubu anakimbia. Lakini siku Samueli akaenda kumpaka mafuta, wale simba waliozoea walianza Kulaluliwa, walianza kulaluliwa. Nataka niseme hivi, si kama nimeeleweka hapo. Nimesema hivi, Daudi akiwa mdogo, wakati anachunga ng'ombe, akiwa na simba alikuwa anakimbia, akiwa na dubu alikuwa anafanya nini? Alipopakwa mafuta, sema alipopakwa mafuta, sema mwewe mwewe mwewe. Alipopakwa mafuta hali ikabadilika, hali ikabadilika. Simba wakashangaa, wakasema ni yule tunayemfahamu, ni yule tunayemfahamu. Mbona ni mdogo, mbona analalua pataya? Na leo kwa jina la Yesu, na leo kwa jina la Yesu, walikuzoea, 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 watashangaa, watashangaa, watashangaa. Nani anajua kwamba watashangaa? Hebu sema watashangaa. Daudi alipopakwa mafuta, wanyama walishangaa. Daudi alipopakwa mafuta, Goliathi alikufa. Nataka nikwambie Goliathi wako leo atakufa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema Goliathi ni 40 zako. Sema Goliathi ni 40 zako. Kuanzia leo, kuanzia leo nasimama kama mpakwa mafuta, kama mpakwa mafuta. Nani ni mpakwa mafuta wa Bwana mahali hapa? Haleluya, haleluya, haleluya. Nani amepakwa mafuta mahali hapa? Nikwambie uliyepakwa mafuta. Nani amepakwa mafuta? Fungua katika kitabu cha Isaya 10. Isaya 10. Yendele kasai. Isaya 10 na ule mstari wa 27.
Isaya 10:27 Biblia inasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako
Shetani wanaleta mizigo kwa watu. Endelea.
na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Kwa sababu ya kutiwa mafuta. Haleluya. Nani yuko na Yesu aliyetiwa mafuta? Nani ametiwa mafuta siku ya leo? Punga mkono namna hii. Hebu sema mzigo wa shetani unavunjika, nira yake inaharibika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu geuka, mgeuke mwenzako kama nira imeharibika. Mwambie nira imeharibika, mwambie tena, mwambie nira imeharibika. Mwambie tena. Kasemaje? Kasemaje? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa sababu ya kutiwa mafuta. Na ndio maana nimesema mwanzoni, haijalishi uko na dhehebu gani, haijalishi uko na dini gani, shetani haiwezi kumsumbua. Kinachomsumbua shetani ni wewe ukiwa kwenye ufalme, kwenye ufalme wa Baba, kwenye ufalme wa Mungu. Ukitambua namna hii, hakuna atakayekugusa katika jina la Yesu. Sema amina. Niseme nisiseme? Wachawi wameambiwaje? Wachawi wameambiwa usimguse, usimguse, usimguse. Wengine hawasemi kwa sababu wamepakwa mafuta mengine ya uadui. Amesema usimguse kwa sauti, usimguse. Haleluya, haleluya, haleluya. Vigelegele, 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 vigelegele. Oh. Hey. Yakandari baba saka. Wakati mwingine ninapozungumza hivi unaweza ukasikia hali ya kutaka kama kunena, ukawa unataka kuomba, maana tayari hali ya hewa imebadilika. Unapojitambua kwamba ninaye mpakwa mafuta yuko ndani mwangu, yeye ni Bwana na Kristo, hutaacha kuomba, hutaacha kukemea mapepo, hutaacha kurusha mapepo, hutaacha kuyantoa mapepo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Wakati naenda kumalizia, wakati naenda kumalizia katika jina la Yesu, wakati naenda kumalizia katika jina la Yesu. Na utakuja hapa, utakuja hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwangalie mwenzako, mwangalie mwenzako kama yuko katika hali ya kupokea, hali ya kupokea, hali ya kupokea. Mwingine atakuwa ameambukizwa hata kuomba, anaanza kuomba sasa hivi, maana Roho Mtakatifu anamsaidia kuomba hata sasa hivi, maana Roho Mtakatifu anaanza kuomba sasa hivi katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu umejitambua wewe ni nani. Muulize mwenzako, wewe ni nani? Muulize wewe ni nani? Muulize wewe ni nani? Mwambie imetosha kuonewa. Hiyo sauti haitoshi, kwa sababu mwambie imetosha kuonewa. Mpazie sauti tena, mpazie sauti tena, sema tena. Na nani? Na nani? Na mapepo na dhambi. Imetosha kuonewa, imetosha kuonewa. Moja, imetosha kuonewa. Sasa ni zamu yangu kutoa mapepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Hebu sema Goliath, sema Goliath, nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, na mimi ni mwanajeshi, Bwana wa majeshi. Nani anajua kwamba wewe ni mfalme? Hebu sema mimi ni mfalme. Sema mimi ni mfalme. Baba yangu ni mfalme. Yeye ni mfalme wa wafalme. Niko kwenye kundi la wafalme. Yeye ni mfalme. Mimi niko kwenye kundi la wafalme. Wewe shetani ni nani uje uguse mpako wa mafuta wa Bwana? Hebu nifungue katika kitabu cha Zaburi, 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 Zaburi na ile Zaburi, Zaburi, Zaburi ya pili mstari wa kwanza. Biblia inasema, mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Haleluya! Mbona wanafanya ghasia juu ya maisha yako? Mbona wanafanya ghasia, wanakuzungumza vibaya mitaani? Hawajui kwamba wewe ni mtu wa hatari. Mbona wanakusema hivi? Mbona wanakudharau? Yupo Mungu ambaye anakutetea, na utetezi unatokana na mafuta uliyopakwa. Utetezi unatokana na mafuta uliyopaka. Hebu weka mkono kwa mwenzako, hebu piga mkono kwa mwenzako, fanya mkono, fanya hivi, fanya hivi, piga, mwambie piga hivi. Wengine si wameshika hilizi, hawataki kuwapiga mikono. Fanya, piga tena, piga tena, piga tena, piga tena, piga tena, piga tena makofi, piga tena makofi kwa jina la Yesu, piga tena makofi kwa jina la Yesu. Shika mwenzako mkono, shika mwenzako mkono, shika mwenzako mkono katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nani yuko tayari? Nani yuko tayari? Hebu sema nasimama kama shujaa. Sema tena. Sema tena. Ndio maana udini utoke. Mwambie mwenzako udini utoke. Sema tena. Ufalme wa Mungu uje. Udini utoke. Ufalme wa Mungu uje. Haleluya. Niseme nisiseme? Kwenye dini ndio watu wanashindana. Huyu atasema mimi niko dini hii, Ninasali kwa fulani. Huyu atasema mimi niko nini? Ninasali kwa fulani. Huyu atasema niko hapa, ninasali kwa fulani. Lakini Mungu anataka walio kwenye ufalme, hao ndio Mungu anawataka, watakatifu wa Mungu. Mungu ndiye anayebosaika. Ekendereka sakatarabo. Simama uanze kuomba mahali pale. Simama uanze kuomba mahali pale katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba kwa sauti, anza kuomba kwa sauti, anza kuomba kwa sauti, anza kuomba kwa sauti. Hata nyewe unaweza ukanisaidia kwa maombi kwa sauti ukitumia maiki. Hata wazee wa kanisa ingia kwa maombi, hata wazee wa kanisa kandala baba, kwa jina la Yesu Kristo, katika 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 jina la Yesu Kristo,
Katika jina la Yesu.
Mshike mwenzako jirani yako, mshike mwenzako jirani yako. Wewe unaomba naye, unatembea naye.
Katika jina la Yesu,
Tembea tembea naye, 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 tembea tembea naye.
Zakata parama zekataya manderebo zakata barazakatea.
Yes. Yes.
Zakayana manderebo zakatoshka barazakataya. Zekayana manderebo zakataya na manderebo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes.
Sisi ni wapakwa mafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Sisi ni wapakwa mafuta.
Yes.
Raba ya manderebo barazakataya.
Tembea. Tembea. Ng'oa.
Bea kaba zakata.
Kwa jina la Yesu. Ng'oa.
Zekata ya mande.
Kwa jina la Yesu. Tembea.
Rabosakataya mande Rabozakataya mande rabosekataya.
Ng'oa.
Rakapasakatosha ramande. Zakata paramazakatea mande rebozakataya.
La.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rakakaraba. Rakakaraba.
Sisi ni wapakwa mafuta, sisi ni wapakwa mafuta.
Rakakaraba. Rakakaraba.